Zilizopo kati yake na naibu wake, sijui walikuwa na yapi ya kuzungumza kuhusiana na tukio la hapo jana.
Naam, kwa kweli Lulu, maoni mengi yameweza kuzungumziwa kule na wananchi, ikiwa ile hoja ya naibu rais kutozungumza pia ikiwa ni mojawapo ya hoja ambayo imezungumziwa na wenzangu hapa studioni wameizungumzia kwa undani zaidi, wasema kwamba kwa sababu ilikuwa ni sherehe ya kitaifa ya mwisho wa serikali ya Jubilee, basi angepaswa naye apate nafasi azungumze, licha ya kwamba tumekuwa na tofauti za kimtazamo na za kihisia kuhusiana na uongozi na safari nzima ya uchaguzi mkuu unaokuja. Tuje katika hoja moja ambayo nafikiri tumeiona pia katika kampeni za siasa za kisiasa ambayo ilizungumziwa pia jana kama mojawapo ya ajenda ambayo Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anaipigia debe na akitaka kwamba atakayekuja watano basi iendelezwe mtaala wa CBC. Nazungumziaje Dennis?
Mimi mwenyewe nina watoto wawili ambao wako CBC, na kitu ambacho ni cha uchungu ni gharama kwa mzazi, na si saa zingine si mambo ya school fees. Katika zile ambazo pengine tunaziita zile practicals, gharama yake ni kubwa sana. Kitu kingine ambacho niliona ni ile implementation ya CBC. Niko na mtoto mmoja next year anaenda junior high. Sijui anaenda junior high wapi, shule gani imetengezwa, hatujahusishwa. So wazazi wamechanganyikiwa, na kila siku mtoto akikuja, ukiona amefungua mdomo unastuka kwanza. Unajua leo atakwambia nataka kutengeza vitu fulani fulani, ukiangalia bei yake ni 2000. Unashindwa tutanunua nyama, mkate ama tutatengeza hiki kikaragosi. Umeelewa? So kuna mambo ambayo ya CBC inafaa iangaliwe, na kitu cha kwanza ni ile implementation, poor implementation. Na kuangalia kwamba mahitaji ya CBC na ile education infrastructure ambayo iko sahihi kweli itaweza shika, na kuchukua stock ile ukaguzi wa kusema kile ambacho tuko nacho sahihi na mahitaji ya CBC tuko sawa ama tumefanya progression gani, tuko 30%, 20%, 40%. Lakini vitu mbili ambazo ni muhimu lazima kama serikali ijayo itaweza kuweka CBC, lazima iangalie gharama ya CBC kwa mzazi, kitu ya kwanza. Na ione vile ambayo itatoa hiyo gharama kwa mzazi. Kitu cha pili ni ile poor implementation na ile katika succession, katika hizo from lower primary to hiyo junior high, hizo mambo zote ambazo lazima ziangaliwe, na lazima tulete katika ile infrastructure ya walimu kwenda juu, na pia training ya walimu na remuneration lazima ambayo tuangalie hiyo. Lakini najua kwamba naibu ya rais atasema kwamba nafikiria alisema kwamba ataitupilia mbali hii mrengo wa CBC. Nafikiria pengine wazazi watasikia nafuu.
Lakini Dennis, swali moja, unapokuwa unatoa hoja yako alafu unatoa na suluhisho, ndio umuhimu wa kuzungumza kama hata unajua suluhisho liko mahali fulani. Lakini kuna swali za kuuliza kidogo tu kabla tuende kwa CBC kule, kwamba ikiwa atabadilisha labda pengine juu
Itatufikisha hapo kweli? Kwa hivyo nafikiria ni
kimtazamo wako ni kwamba mahali alipo sasa hivi hana nguvu za kubadilisha.
mahali yuko ambapo sahi hana nguvu, mahali ambapo anaweza sema ni kwa mikutano peke yake. Lakini tunaomba akichukua serikali ni kuangalia kwa mtizamo wa nguvu, naone vile atahusisha wazazi vizuri, na vile ambapo our education system itafaidi nchi yetu kuelekea kimaendeleo.
Javas, kauli yake ya mwisho kwanza kabla uzungumze CBC, amezungumza vizuri na akasema kwamba mahali alipo ana nia kweli ya kubadilisha, lakini mahali alipo hana uwezo. Na mtu anayetizama nyumbani anasema kama ndio naibu wa rais na hana uwezo, nani aliye na uwezo wa kubadilisha hili?
Unajua, katika swala hilo la uwezo, sio kwamba tu ni jinsi mtu ana ofisi gani katika taifa, kwa sababu nyadhifa ambazo mtu anazo na yale ambayo anaweza kutekeleza ni kwa mujibu wa katiba na sheria mwafaka zilizopo ambazo zimebuniwa kuweza kutekeleza katiba. Ukitazama yale majukumu ya rais katika katiba yapo wazi, yameelezwa bayana. Majukumu ya naibu wa rais, kwanza kabisa kwa ni mshauri mkubwa wa rais. Pili ni kutekeleza yale majukumu ambayo atatwikwa ama atapewa na rais. Hamna majukumu mengine ila kumsaidia rais.
Rais kutekeleza.
Kwa hivyo Unajua kuna mambo mengi ambayo wale ambao hawajaelewa sheria wanaweza kuleta lawama kwa mfano. Lakini iwapo kuna ule uhaki na usawa wa kutazama mambo kwa njia ambayo iko wazi, hakuna kitu ambacho naibu wa rais kwa mfano anaweza tekeleza kwa hiari yake mwenyewe kama hajapatiwa mwelekeo na rais. Ndipo tunapata kwamba katika ule mwongozo ama amri ya kutoka kwa urais, executive order ambayo ilikuwepo, ilielekeza majukumu kwa mfano kwa Waziri Matiang'i, majukumu mengine kama waziri wengine. Rais ana hiyo haki na uwezo wa kuamua kwamba anaipangilia serikali yake namna gani kwa kutekeleza ile ruwaza yake. Kwa hivyo iwe ni masuala ya usalama, iwe ni masuala ya elimu, utapata kuwa waziri wa elimu ana mwongozo, ana haki na ana uwezo wa kutekeleza mambo kadhaa ama kupeana amri kuliko naibu wa rais. Naibu hawezi toa amri yote sasa hivi kuhusu mwelekeo wa masuala ya elimu, lakini waziri wa elimu anaweza toa mwelekeo huo.
Anaweza shauri.
Anaweza shauri tu, lakini kumbuka ushauri
Kutekeleza
Nasema kwa naibu rais anaweza kushauri mawaziri.
ndio
anaweza shauri
Ana nguvu za kukaa na mawaziri na akawashauri.
watamsikia kweli.
katika baraza la mawaziri, anaweza toa ushauri wake katika baraza la mawaziri. Na pili, yeye ni mshauri mkuu wa rais. Kwa hivyo ushauri wake mkuu kabisa kufuatana na katiba ni kwa rais, na pale ambapo katika ule urais katika baraza la mawaziri ashauri baraza la mawaziri pale, lakini hawezi kumwamrisha waziri jinsi anavyotaka yeye mwenyewe.
Tuje katika hapo maana
Lakini kama kuna ule uwezo wa kisiasa, the political goodwill, pale basi anaweza peana mwongozo kwa sababu anajua kuwa ataungwa mkono na rais.
na pia anaweza kuwa yeye katika political group anaweza kuzungumza pia na wabunge wakajaribu kuleta mswada kupitia majengo ya bunge na kutaka kuweza kurekebisha ama kushinikiza mabadiliko.
Kabisa. Kabisa.
Tuje katika hoja, maana mnapozungumza kuna neno moja linajitokeza ambapo tunasema katiba, katiba na hali kadhalika. Na nitarudi kwa yale ambayo yamekuwa kwa upande wa Azimio kupitia ajenda waliokuwa nao na safari ya kuleta mageuzi kupitia kubadilisha katiba ama kurekebisha katiba ilikuwa ni katika mwamvuli wa BBI. Juzi tukaona kwamba pia katika yaliyoafikiwa katika Kenya Kwanza, taarifa ambayo tulikuwa wa kwanza kuitoa rasmi wa Kenya wakati hukumu kwamba Citizen wanaleta pro, lakini mwisho wa kwisha alipofika hapa Seneta Kithure Kindiki na akalivyozungumza, ikaonekana wazi kwamba anayozungumza ni ya ukweli kuhusiana na yale ambayo alikuwa pale ndani, kumaanisha kwamba kwa kiasi fulani kila mtu ana nia ya kuiboresha, tuseme sio kuirekebisha katiba kwa njia moja au nyingine. Kabla tuzungumze nyadhifa ambazo miungano yote lazima iguse katiba ndo kutoa kile walichoahidi, tuje katika swala moja. Leo tunazungumza sintofahamu iliyopo kati ya rais na naibu wake. Kimtazamo wako kama mwanasheria, unadhani kuna haja ya kurekebisha urais ulivyopo sasa hivi katika katiba yetu ya Kenya ili yale ambayo yamejitokeza hivi sasa katika utendakazi wao yasijitokeze katika siku za usoni? Mbali na wadhifa wowote, tuzungumze kwa rais na naibu wake.
Nitasema hivi kuwa sheria sio suluhu la kila kitu. Sio kila kitu kinaweza wekwa katika sheria. Kila kitu hakiwezi wekwa katika katiba ili ifuate. Kuna mataifa mengine mengi sana ambayo katiba zao ni fupi sana, haijaorodhesha kila kitu jinsi katiba yetu ilivyo, lakini wana amani, wana itikadi ambazo zinafuatwa. Angalia kama vile Uingereza, hawana katiba ambayo ni ndefu kama yetu. Katiba yetu ya Kenya ni baadhi ya katiba ndefu sana duniani, na tena hivi tuna makusudio ama wanasiasa wetu wana makusudio ya kuweza kuipanua hata zaidi. Kwa hivyo kama jinsi tulivyokuwa na katiba ile ya awali ambayo ilifutiliwa mbali, kuwa rais alikuwa na ule uwezo na haki ya kumteua naibu wake ama makamu wake jinsi ilivyokuwa, na kumfuta kazi wakati wote, hata akiamka tu akigutuka usingizini tu anaweza mfuta kazi. Hiyo pia ilikuwa inaleta ile wasiwasi katika utendakazi wa naibu wa rais, kuwa haezi mshauri rais ama kuzungumza jinsi anavyofikiria kwa manufaa ya taifa na hata kwa manufaa ya ule urais. Kile ambacho inafaa tuweze kuwa nacho ni kuhakikisha kuwa, kwa mfano, naibu wa rais asiwe na afisi tu ambayo haina majukumu jinsi tumevyoona sasa hivi. Iwapo tutakuwa na naibu wa rais ambaye kuna majukumu ambayo yanatambulika na afisi yake, yanaeleweka na hayampi nafasi nyingi sana ya kutokuwa na majukumu ya kuyatekeleza, inaleta huenda ikakoa vizuri.
Kwa sababu inachanganya Javas, kumbuka wakati maoni yakikusanywa ya katiba tukasema kwamba kuvunja ule utamaduni wa makamu wa rais Ilikuwa ni njia nzuri, wanasema kwamba rais na makamu wake, makamu alikuwa ni mtu tu yuko pale kama kikaragosi nikitumia. Tukasema kwamba sasa tukikumbatia unaibu chini ya katiba mpya tutakuwa kidogo tunaelekea mahali pazuri. Tumekuwa na unaibu, tunalia na unaibu. Makamo ilitupiga chenga, unaibu pia sasa tunaona kwamba rais yuko pale, lakini naibu wa rais anasubiri kuambiwa fanya, hana nguvu za kuweza kuendeleza yake. Je, tutoke kwa unaibu tuelekee wapi, ama tuuboreshe vipi unaibu ndio kesho mimi nikiwa na Dennis akiwa naibu wangu awe na fursa ya kutekeleza ajenda za serikali pasi kusubiri mimi kumwambia tekeleza abacha?
Acha nipeane mfano ama nilinganishe katiba ya Kenya, na hiyo ndio ubaya wa kuiga ama uzuri wake pia. Katiba ya Kenya tuliiga mambo fulani kutoka katika katiba ya Marekani na Afrika Kusini, katiba ambayo tunayo sasa hivi. Majukumu na jinsi katiba yetu ilivyopo na majukumu katika ibara ambayo ya katiba ambayo inaeleza majukumu ya naibu wa rais ni sawia na ile ya naibu wa rais Marekani, ni sawia na ile ya naibu wa rais Afrika Kusini. Lakini kinacholeta mhemko sana ni siasa zetu. Kumbuka katika mataifa mengine pale ambapo uchaguzi unakwisha, watu wanatulia hadi pengine mwaka mmoja kabla ya uchaguzi ama mwaka wa uchaguzi. Hapa Kenya tunapomaliza uchaguzi hivi tunaanza kupiga darubini kwa uchaguzi ujao na kuanza kupanga karata za kisiasa. Kwa hivyo nadhani saratani,
Kwa hiyo kama unavyosema kwamba kikatiba hakuna tatizo lolote,
katiba haina tatizo kubwa,
sisi kwa vitendo vyetu na
ni siasa zetu. Saratani ya katiba yetu ni siasa zetu duni na mbovu, na siasa za kujitakia na ule ubinafsi. Hiyo ndiyo saratani kubwa sana ambayo inazidi kuzorotesha katiba ya Kenya.
tutakuja kwa Dennis kabla tuende kwa Lulu Hassan, tuelekee Dennis, ni muhimu pia utoe kauli yako. Katika katiba ilivyo tulionao tulivyoidhinisha mwaka 2010, rais na unaibu wake na majukumu yake, kimtazamo wako unadhani kuna haja ya kurekebisha chochote ama tuko sawa, ni waliopo tu ndio vile wajue umuhimu wa kuheshimu nafasi zile?
Asante. Mbele nilisema haja ya Mkenya sasa hivi ni uchumi wake wa kibinafsi, si mambo ya kubadilisha katiba. Na hatuwezi shinda tukibadilisha katiba kwa sababu ya tabia mbaya za viongozi. Na unajua kitu ambacho hatuwezi weka chini kama sheria ni maadili. Maadili ya kiongozi, maadili ya mwananchi. Kwa sababu kama wewe umewekewa mdogo wako na haupendi kuambiwa, haupendi mdogo wako, chuki na mambo mingi tu, umeelewa? Umeleta vita vya panzi, kazi haifanywi, umeelewa? So ni maadili ile. Badilisha tabia zako mbovu ili Wakenya wapate services.
Lakini hatujui nani mwenye tabia mbovu, maanake Dennis hapo, kwa sababu
No, unajua vile nasema, sisemi mimi sijataja mtu. Sijui kwa nini unatishika.
kwa muktadha wa mada Dennis, muktadha wa mada ni kwamba tunazungumzia kuhusu nchi yetu ya Kenya.
Unajua vile
Kwa hiyo na ni watu kama tunazungumza kwamba ukuruba wa naibu rais na rais wake, nafikiri ukiuzungumzia mwaka 2013 hata mwenyewe unakupa raha. Wakati wa Kenya walisema kwamba hapa tumepata viongozi ambao wameshibana, sio tu kwa sare, kwa vitendo na mienendo.
kwa sasa hivi
Lakini mali kumekuwa na tofauti ambazo labda kama alivyosema Javas kwamba jana jana ndo zilidhihirika wazi kwamba kuna tofauti za kimtazamo na kisera. Sasa tukija kwa kile kiti chenyewe na kilivyo katika katiba, tunarekebisha wapi ama kiko sawa, tukajipange, tutafute viongozi wenye maadili, kimtazamo wako?
ndio nakueleza shida ni tabia mbaya ya viongozi. Ama ukitaka ile naweza sema kwa kizungu, we have national bad manners. Maadili hatuna. Maadili ya kufanya kazi pamoja, maadili ya kuungana. Umeelewa? Hapo ndio shida iko, si sheria. Kwa sababu vitabu na vipengele ngapi tutaongeza kwa katiba? Umeelewa? Mpaka uchaguzi wetu is one of the most expensive elections in the world. Kwa sababu hatuaminiani. Mimi nafikiria wewe utanibia, mimi nitakuibia, tutaishi aje hivi? Kwa hivyo tubadilishe maadili. Na kwa katiba, naibu wa rais aliwekwa kwa mambo mengi. Kitu cha kwanza ni ambapo tunaita stopgap measure ya progression ama transition. God forbid kitu ifanyike kwa rais, kuna kiongozi atasimama. Umeelewa? Number 2 ni katibu ambaye ataeleza rais ukweli na rais asimfute. Akiambia rais pale, nafikiria tuliambia watu ni hospitali 3 na tumeweka clinic moja na ina dawa ya kuhara peke yake. Useme wewe unafikiria mimi ni mjinga, umfute kazi? Hapana.
Ni utakapo usikie ukweli, upende ama utisipende.
Acha tuchukulie taswira. Acha tuchukulie taswira.
Lakini vile nasema ngoja kidogo, dakika moja tu.
Kwa mfano sasa hivi da astaghfirullah, Mungu asitujalie. Kwa mfano kitu kimfanyikia rais sasa hivi. Kwa mfano, kwa bahati mbaya. Na sasa hivi kuna wale mawaziri ambao wanamsuta naibu wa rais hadharani. Kikatiba naibu wa rais atachukua usukani hadi baada ya uchaguzi. Watakuwa na uhusiano gani?
Sema kitu, tafakari hilo, tarudi baada.
Ndio namwambia maadili.
Dennis, tunarudi hapo uweze kufafanua zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Mwelekezo wangu anasema tuchukue mapumziko mafupi, alafu tukirudi ama twende kwa Lulu kwanza ili tu